أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله
طيب.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Hapo hapo.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
طيب.
ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Barakallahu fik. Alikuwa ni mshiriki kutoka mkoani Dodoma, Muhammad Idi Kimanja, na sasa ni wakati wa mshiriki wetu kutoka Zanzibar, Khamis Haj Khamis, apande katika kiti.
Jiji la Dodoma, atajitambulisha mwenyewe.
Anajaribu
Tia funguo wako kabisa.
Jitambulishe jina lako, una furaha gani kwa tukio la leo hili?
Naitwa Muhammad Idi Kimanja, mimi ni mshiriki kutoka Dodoma na mashindano haya ni ya kitaifa, ni kwa mara ya kwanza kushiriki na alhamdulillah Mungu amenipa nafasi ya tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Je, ulishawahi kushinda huko au ndio mara yako ya kwanza kushiriki na kushinda?
Nani yako hii hapa?
Ni mara yangu ya kwanza kushiriki haya ya kitaifa na kushinda.
Alhamdulillah.
Unatoa wito gani kwa watu ambao wanaichukulia Qur'ani kitu cha kawaida?
Wito watu wa Qur'ani, Qur'ani si kitu cha kawaida. Qur'ani ni kitu ambacho kinahitajika kila mara kisomwa, kama ilivyo wenyewe Qur'anun, inatakiwa iwe inasomwa mara kwa mara. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, wazee, isomwe Qur'ani sana. Qur'ani haina mwenyewe, Qur'ani ni ya Mungu.
Mpenzi mtazamaji, Qur'ani ya mwenyewe, Qur'ani ni ya Mungu, lakini tunaye hapa mmoja kati ya wadhamini ambayo walitoa hizi pikipiki, ziko tatu, yako mengi ameahidi. Ana lipi la kusema? Angejitambulisha mumjue na mumuone. Karibu. Hata kujitambulisha. Jina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina almaarufu bin Sumeti, mimi ni msaidizi wa imamu mkuu Said Ahmad katika haya mashindano na ni ndugu yangu huyu, na pia ni msaidizi wa mdhamini wetu mkuu na ni shemeji pia wa mdhamini mkuu Muhammad Ibrahim Muhammad. Kwa hiyo tunawapa almaarufu Buye, tunawapa hamasa watoto wazidi kushirika, yajayo mwakani ni makubwa zaidi kuliko haya. Kuna na umra na kuna magari, kwa hiyo tunawahamasisha. Kwa hiyo inshallah wajifue watu mashindano ya Al-Muhajir, yani ambao mlezi wake ni Said Ahmad na mdhamini mkuu ni Muhammad Ibrahim Muhammad, na mimi ni msaidizi wao, yakiongozwa na nani? Boke. Boke almaarufu Boke. Inshallah basi tunawahimiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakati. Watazamaji wapenzi, kama mlivyosikia, yajayo yanatisha, yameahidiwa magari, kuna safari za umra, kuna vitu mbalimbali. Ni mashindano ya Qur'ani ya tajwidi katika jiji la Dar es Salaam ambayo yamefanyika leo katika msikiti huu wa Kitumbini ulioko katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kisutu. Kama mlivyomsikia mdhamini mwenyewe ambaye ametoa pikipiki tatu, kila pikipiki naambiwa ina thamani ya shilingi 2,800,000. Mbali ya hizo, washiriki wote wamepewa bahasha na wamepewa kila kitu. Ni mimi Saim Gwao ambayo naripoti kutokea hapa katika msikiti huu wa Kitumbini katika jiji la Dar es Salaam, nikiwa na mpiga picha wangu Arkas, huyu mkurugenzi wa Arkas TV, moja kati ya online matata Sana katika ulimwengu wa kidigitali, naweza nikasema online ambazo zinaongoza. Kwa hiyo hatuna la ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo ikiwa Ramadhani ya ngapi jamani? Leo wanasema 27 kwa 27 kwa 28 au 27 kwa 28. Sina cha ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.